Sijaridhishwa kabisa na utekelezaji wa mradi wa kituo cha afya Malengamakali. Sijaridhishwa. Na itoshe tu kusema utekelezaji ni mbaya. Thamani ya fedha hapa sijaiona kwa sababu mbili. Moja, hakuna jengo hata moja lililokamilika kwa 100%, halipo. Hakuna tathmini ya fedha zilizotumika kwenye kila jengo, haijulikani. Kila kitu kimekwenda tu hobera hobera, haijulikani hili imetumia kiasi gani, lile kiasi gani, haijulikani. Watendaji hawako serious, hakuna commitment. Mheshimiwa Rais ameleta hapa milioni 500 mwaka 2021, mwaka 2022. Leo tunaongea mwaka 2024 kasoro wiki moja. Watendaji hawana majibu. Kituo cha afya hakijakamilika. Wananchi wanahitaji huduma na umbali hapa ni zaidi ya kilomita 34 kwa vijiji vingine kuja kupata matibabu hapa. Hakuna mpango wowote mahususi wa kukamilisha vituo vya afya, kituo hiki cha afya. Na mkurugenzi hapa anatuambia mpaka mwezi wa 10 2024. Hiyo ni dalili ya kukosa huruma kwa wananchi unaowaongoza. Kwa sababu kama 2021 yote imeisha, 22 imeisha, 23 imeisha. Leo hapa unaongelea 2024 mwezi wa 10. Wajawazito waendelee kufa, watoto waendelee kufa, wazee wetu waendelee kufuata huduma mbali. Hatuko serious. Maelekezo ambayo nayatoa, la kwanza, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa waunde timu maalum ya ukaguzi ikiongozwa na ikiwa na wadau wakiwemo wakaguzi wa ndani wa mkoa, lakini pia na wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo TAKUKURU, ije ifanye ukaguzi hapa. Mkiweza kuwapata na wa CAG sawa, ifanye ukaguzi maalum wa thamani ya fedha, fedha iliyoletwa, kazi zilizofanyika na pengo la hiyo fedha ambayo tunaiona. Tusiporidhishwa na taarifa hiyo, tutaleta timu nyingine. Kwanza. La pili, mkurugenzi, inapofika tarehe 30 Januari 2024 muhakikishe majengo haya yamekamilika na mapema kuanzia tarehe 1, 2, 3 mwezi wa pili 2024 wananchi waanze kupata huduma hapa. Swala la tatu, tutafanya uchunguzi kujiridhisha kama DMO unatusaidia. Sikutaka kusema usimame leo, lakini napenda kwanza kutenda haki. Tutachunguza pia kama mkurugenzi wetu unatusaidia, na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI atapata ripoti hii leo, nitampa na katibu mkuu tuweze kuona namna gani tunajiridhisha. Kama mnatusaidia, tutaendelea kufanya kazi. Naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba hatutakuwa na utaratibu wa kuvumilia watendaji ambao hawatimizi vizuri majukumu yao.